Kwa mfano, khenichekho sa bandu bandalamikile, omanye sina sima mbandika khumutandao. Bali nalomile bubi nandi sina sikila naichile khulonjela chibasari Mwiruti, nalekha Mukabula. Kabula eli nende boundaries. Mwiruti ili khu boundary. Eyeyo Mukhuma eli khu boundary, Watoya eli khu boundary. Nokhola sindu Watoya, omundu we Marinda sali khunina epikipiki keche Watoya ta, omundu uleche wa Harambee niye oli simbi.
Lakini bwami bwenyanga omundu ukhokha, omundu urusia.
Khukhokha sawa, lakini udevelopa. Omanye wakhokha lakini khu ground PR.
Khukhokha khulera maendeleo.
Maendeleo kino khokha lakini miradi singu bakhuwa balokela chisende, lakini ukiangalia khu ground.
JACK WAMBOKA kakhokha paka bafuta Linturi. Akenda naloma ali kafuta Linturi, lakini ese ngomanyile biakholekha sikafuta Linturi ta. Ni kaila emotion, kaila emotion mala yamukhaya khu defend. Mala khubela Ruto kabona benya khumutopola, Ruto mwene kafuta Linturi. Lakini sali Jack wamufuta ta.
Willywilly.
Yes.
Mimi nina furaha leo kukutana na wewe. Na nimekutafuta kwa maana ya nguvu zako na uwezo wako wa kuzungumza maneno ambayo unayasimamia, yanavyozungumza, unaongea kwa ujasiri. Ingawa mimi kama mtu wa media, ni lazima nikufikie, nipate neno direct kutoka kwako. Unaonaje, umekuwa ukitetea sana uongozi wa aliyekuwa MP wetu, Mwambu Mabonga. Wewe, kwa maoni yako, unaonaje uongozi wa Mwambu, mazuri yake na mabaya yake? Maana lazima unayajua mabaya yake pia. Na uongozi uliopo sasa, una maoni gani ya kusema kuhusu uongozi huo?
Asante. Kwanza, nitaanza na kukushukuru kutenga kitengo hiki ili tuongee bayana maneno ya siasa katika eneo letu la bunge la Bumula. Mimi haswa nilishakuwa kwa kampu ya Mheshimiwa Jack kwa muda mfupi, wakati ya kampeni alikuwa hajapita kura. Na nikaona mipangilio na maono yake akiwa mbunge. Na nikaona si ya kupeleka Bumula mahali penye inatakikana. Na nikajitenga, nikatoka kwa kikosi chake, nikaingia kwa kikosi cha Mheshimiwa Mwambu Mabonga. Kwa bahati mbaya, Mwambu Mabonga akapoteza. Lakini naweza kuambia ni kwa nini nilitoka kwa kitengo cha Wamboka nikaenda kwa kitengo cha Mwambu.
Kwanza kabla uniambie kwa nini ulitoka huko.
Yes.
Niambie kwa nini uliingia huko.
Bas, asante. Mimi tangu jadi sijawahi support mbunge mwenye ako kwa kiti kwa ajili ya kitu kimoja. Huwa naangalia miradi zenye anafanya. Na nikiona miradi zenye anafanya, naona huyu si mwanasiasa, si leader mwenye anaweza tupeleka mahali. 'Cause an MP tunaangalia huku nje, ona mtu kama Peter Salasya. Ameenda kwa uongozi, miaka yake haijafika 5, lakini ukiona vitu zenye amefanya, Bumula inatakana ifanye kushinda hapo. Unaona, tuko na potential, tuko na hiyo uwezo. Sasa mimi nilikuwa na support mbunge aliyekuwa anaitwa Osiula. Osiula alikuja akajaribu sana. Alikuja akapeana kwa mashule buses, nikaweka tick. Alikuwa anapeana bursary 4000 to 8000. Nikasema hii ni afadhali. Mbunge mwenye yuko saizi, Mwambu Mabonga kwanza akakuja kwa kiti. Wakati Mwambu Mabonga alikuja, nili expect much than Osiula. Yes, akakuja na ile kitu aliona mashule zetu mingi infrastructure zake ziko chini. Akasema, "Wacha niende kwanza na education, nihakikishe niguze kila shule. Nikishamaliza kuguza kila shule, at least ni renovate ama niweke darasa. Nikiona kuna darasa ni kurenovate, ni renovate. Kama hakuna, niweke mpya." Nikaona hiyo ni kitu mzuri, nikaanza kumfuatilia. Akakuja kwa bursary, alikuwa anapeana bursary vizuri from 5000 to 10,000. Nikasema that's tick. So unaona ameshinda mwenye alikuwa, huyo alikuwa 4 to 8. Sasa ile kitu yenye ilikuja nikaanza kuona ni watu wake, timu ama watu wenye wanasupport mbunge ndio wao wanaleta shida. Mbunge akakuja Kabula, tulikuwa Wamunyiri kwa matanga. Na akatuambia, "Nimeletea Wamunyiri Primary 2 million." Sisi tukasema basi, shule yetu ikakua, tukanote chini. Tukakaa karibu miezi 2, 3.
Nikiuliza wanasema hiyo pesa haijakuja. Nikiuliza kidogo tena akarudi.
Huyo ni Mwambu wakati wake.
Mwambu sasa. Kidogo tena akarudi. Wakati arudi ako kwa kiti sasa. Akarudi tena same same Wamunyere. Akasema niliwaagiza 2 million hapa, lakini tena kuna pesa nimetenga kwa hii shule tena 2 million. Sasa shule itakuwa na 4 million. Nikasema sasa mbunge ndio huyu. Si unaona sasa akaanza kuingia kwa kichwa changu, cause mimi kitu huwa nataka ni development, si nikuwe karibu na wewe ufanye maendeleo.
Kuingia sawa. Yes.
Sasa hiyo wakati tukaona tuko tuende kwa uchaguzi na hakuna hii milioni 4 million haijakuja.
Hazijaingia bado.
Nikaandika kwa mtandao nikauliza, kwa nini mbunge hajatuletea hii pesa na tunaenda kwa uchaguzi, nini financial year kinaisha? Nikaanza ku criticize. Unajua sasa watu wanashinda ku differentiate ku criticize na kutusi.
Nakutuse.
Sasa wakati niliuliza hivyo, vijana wake wakanichukulia nimetusi mbunge na wakanipeleka kwa DCI. Na DCI akanipigia simu.
Vijana wa Mwambu sasa.
Na DCI akanipigia simu, nikaenda huko tukaongea na yeye, akaniuliza, nikamueleza, nikamuonyesha hiyo post, akasema ah, lakini kama ni hii, hii haina makosa. Tena yeye mwenyewe akaniambia, lakini hata mbunge hajalalamika, watu wenye wamelalamika ni vijana wake wa ofisi ya CDF.
Ni watu wake.
Akasema sasa hata hii malalamishi ikienda kotini si mbunge anakupeleka, ni hawa. Sasa kwa hiyo harakati, unajua tulikuwa kwa heka heka za kura. Mimi nikaona this is a good chance ya kusupport the opponent. Cause mimi nime criticize na ninapelekwa DCI.
Pelekwa DCI.
Nikapigia mbunge mwenye ako saa hii sasa, JACK WAMBOKA.
Wamboka sasa.
Nakumbuka walikuwa wanatoka Nairobi wanakuja kulaunch nini ya DAP hapa Posta Ground.
Yes.
Nikampigia simu akaniambia tumefika Nakuru, nitafika kesho. Kasema sasa tufanyeje? Kasema ongea na DCI kama wanaweza kubali wakuhold nikufike nikutoe seli ndio hii kitu iharibu vizuri. Kasema sasa sijui, tukaongea na DCI akasema sasa mimi sina cell, cell ni OCS wanaweka.
Yes, yeah.
Ikabidi tukaongea na OCS, akaongea na yeye mwenyewe, tukaingiza hiyo maneno, mimi nikaenda cell, nikalala hapo. Kesho yake asubuhi akakuja, tukatoka tukakuja kwa hii boma na maboda boda, akacelebrate. So unaona hiyo ni political.
Ni political line, ni score.
Sasa cha kushangaza huyu jamaa sasa, si nikatoka kwa Osula hapo sasa nikakuja nikaanza kumsupport. Kwa sikuwa na msupport.
Yes.
Nikaanza kutembea naye, nikamwamshia kuna program organization tukaanza, tunatembea tukiongea na youths. Na tunapata youths, tulianzia hapa kwangu kwa kanisa wamepita hapa. Tunakaa na youths karibu 300, tunaongelesha bila kuwapea handouts. Tunaongelesha tu umuhimu wa uongozi bila handouts. Tukatoka hapa tukaenda Nasianda, tukaenda Kimaiti, tukaenda wapi? Tunaongea na vijana hata Nasianda kwake, karibu vijana watupige.
Ukawa sasa umeingia kwa hiyo timu yake unamsupport.
Ni kwa timu yake sasa. Natembea na yeye nikimsupport.
Maana ni mtu amekusikiza malilio yako na amekushika mkono.
Yes. Yes.
Okay, sasa baadaye ndio ukarealize.
Baadaye sasa ile kitu yenye ilifanya wakati nilikuwa natembea na yeye hivyo, ndio nikajua timu yenye ako nayo haina haja na development. Unaona? So unajua mkitembea mnakuja mnakaa mnafanya postmortem.
Yes.
Watu mmekaa watu 15 lakini kila mtu anasema tu bwana wasabukula kwa sababu ya mibunosa bakwa rosa. Wasesese kwanza kukula semutoka wasa. Kwa sababu ya mibuno bwakosa mu makhono bali afa kwa rosa.
Okay.
Kimyaka kirano. Ezo mbunge ka kwa noneza ndi byasa. Sema anesa nafaulu.
Atakuwa ameshapata chenye ametaka.
Nikauliza marafiki zangu, hii ni tunaenda direction mzuri kweli?
Hilo ndio lilikufanya sasa ukatoka hiyo camp ukarudi nyumbani kwa Mwambu sasa.
Nikatoka kwa nikasema hii kamba hapana. Nikarudi nyumbani. Wakati nilitoka sikurudi kwa Mwambu, nilikuja tu na nikakaa na nikanyamaza.
Okay.
Sasa karibu mwezi Mwambu akaona sitembei na yeye, watu wa Mwambu sasa unajua Mwambu alikuwa na timu nzuri sana kutoka Kabula. Wakanitafuta. Wakaniuliza, Willy, siku hizi hatuoni ukipost maneno ya Jack kwa nini? Kaza, hiyo timu hapana. Haitupeleki mahali. Mimi mnajua mimi nataka development. Sitaki pesa ati unanipea handouts. Nikatoka. Na maendeleo.
Unataka maendeleo, na hilo ndio ambalo hukuona katika hiyo timu, na ukaamua kutoka kwa timu ambayo ina maono.
If kwa hiyo timu, yeah. Niende kwa timu at least yenye wanaongea maono ya maendeleo.
Okay.
Na nikaenda kwa Mwambu.
Leo naona uko na rafiki yako hapa, Mr.
Yes.
Palmer mwenyewe.
Eyo ni The Elucidater mwenyewe.
Yes.
Tuko naye live mwenyewe sasa hapa, tuko naye live.
Yes.
Sasa kwa kwangu Wamboka manifesto zake venye alianza akasema ati masomo kwanza agenda. That was the agenda yake ya kwanza, akasema nataka watoto wetu wasome. Haya, venye alianza hiyo maneno ya masomo kwanza agenda, akaanza na lunch program. Sasa hiyo ukienda kwa mashule zetu za standard 8 yenye alikuwa ametupromise hizo mambo na lunch. Mimi huwa nasema kwa Kiingereza, They have nothing to smile about. That means hiyo ilikuwa is now a scam that MP.
Kabla hajaanzisha haya mambo ya masomo bora na hayo mambo mengine, miradi yote ambayo amekuwa akipromise wananchi.
Yes.
Kwanza wewe safari yako ilianzia wapi ndio ukaingia kwenye hiyo? Kwanza umewahi fanya na timu yake?
WAMBOKA tangu tuanze 2017 huko, well, alikuwa anafanya na mambo na NASA. Unajua mimi nilikuwa mtu wa NASA kabisa.
Mtu ya NASA sana.
Mimi mtu wa Raila.
Mpaka wakati umenipigia simu ninaona Truecaller inaniletea NASA.
Yeah. NASA ndio hiyo. Yaani nilikuwa mtu wa NASA. Sasa venye alikuja kwa hiyo mambo ya Raila, nikasema mtu wa Raila, mtu Raila NASA anaweka mkono, nitamsupport. Sasa tulianza na yeye hapo. Lakini tulikuwa tunajaribu, Raila anaanguka, yeye pia anaanguka 2017. Tena akajaribu, Mwambu akachukua kwa independent. Then nikaangalia manifesto ya Mwambu na yake, nikicompare, nikicontrast, Mwambu ni mtu wa maono.
Ako na maono.
Mtu mwenye ako, wanasema kwa Kiingereza, a man of action.
Yes.
Yeah. Na sasa nikakuja nikacompare, nikacontrast. Sasa venye alikuja na hiyo mambo ya lunch program, sasa venye alikuja akapita hii regime, alikuja na hiyo manifesto ya lunch program. Lakini sasa kwa sasa watoto wetu hawakuli kwa shule.
Okay, na sasa wewe ukiangalia, ukizingatia as a contrast, ule uongozi wa Mwambu wa miaka 5 na uongozi huu ambao tunao wa Jack Wamboka, ingawa hajamaliza, labda
Yes.
Ni kama amemaliza.
bado anaendelea,
Sasa tuko na
Amebaki na financial year moja.
bado kuna mwaka mmoja.
moja tu, na hii ndio touchline sasa.
Una maoni gani kuhusu huo uongozi mbili?
Mimi nikicompare, nikicontrast, mtu nikicompare tu Mwambu wa Mabonga and na nani huyu Wamboka. Huyu Wamboka, Mwambu ako juu sana. Huyu ako tu sawa. Huyu ukiangalia project zake ziko kwa PR. Ako tu kwa PR.
Nini kinakufurahisha sana kwa wakati wa Mwambu? Nini kilikufurahisha ambacho unaona alifanya sana?
Ukiangalia kwa mashule, mashule amejaribu kujenga tu mashule. Yeye akishasema shule anajenga, immediately ina accountability and transparent accountability ukiangalia. It's done. Totally 100%. Lakini ukicompare na huyu jamaa tu, ukicompare tu sasa nikikimbia kwa mambo na bursary sasa. Bursary tu, allocation ya bursaries. Sasa hii juzi amezindua hapa bursary hapa jana. Ukicompare every financial year ya Mwambu alikuwa anapatiana 150,000, 150 million Kenyan shillings every financial year. Lakini kwa sasa anapewa 220, almost double of the amount. Almost, niseme ni double, lakini almost 220 million. Lakini sasa anapeana 3K per student. Lakini regime ya Mwambu alikuwa anapatiana 5K per student.
That's
Tertiary alikuwa anapeana 10K. You see? Na yeye alikuwa anapata pesa kidogo sana. Lakini sasa hii ni iko almost double. Lakini yeye anapeana 3K.
Okay.
Unaona hiyo ni
Willywilly, nini kilikufurahisha wakati wa Mwambu ambacho wakati huu unaona unakimiss sana?
Yes. Mimi naweza kuambia hivi, wacha nianze na maendeleo. Mwambu Mabonga alianguka kura 2022. Na before nikwambie maendeleo, Wamboka alimshindia around 2000 votes. Kwa around 2000 votes. Na unajua ni MP kupita na margin ya 2000 votes, hata wewe unaelewa.
Ni kubwa.
Lakini Mwambu kwa ajili za leader hakutaka kwenda vitu kotini ama nini. Akakubali.
Kawacha.
But ukiona uongozi wa Mwambu kama Kabula Ward, wacha tu nikupee tu mfano Kabula Ward. Alafu ndio ujue ile kitu yenye mimi naongea, siongei kitu ya kuguess. I think umeingia kwa Kabula Secondary. Ukaona mjengo yenye iko hapo.
Kuna ghorofa hapo na kuna gate pia mpya.
Kuna gate mpya. Ingawaje haijafunguliwa.
Bado.
Lakini ghorofa inatumika, si ndio? Ukiona hiyo ghorofa, alafu utoke hapo utumie 50 bob, uende Remwa. Uangalie ghorofa yenye iko Remwa. Unajua tunaangalia mega project sasa. Mega project in a ward. Mwambu aliweka ghorofa Kabula Secondary. Alafu uende uone ghorofa yenye iko Remwa. Hata tuseme iishe sasa. Wacha venye iko hivyo tuseme iishe. Na tumebakia na financial year moja.
Yes.
Haiwezi match ile yenye iko Kabula. Hii ni kitu iko modern, ni kitu yenye iko very. Alafu ukiona hiyo ya Remwa hiyo, hata ikiisha kusaidia, itasaidia nani? Kitu ya kwanza ni classrooms, na Remwa hakuna wanafunzi. Kitu cha pili, alienda akaweka mjengo kwa shamba yenye haina title ya government.
Unaona? Sasa ingekuwa tu eti maneno ya governor ama nini, impeachment and whatever, hata saa angekuwa ako ndani. Lakini
kuna hatari gani kwa yeye kuweka huo mjengo pale wakati bado haina title deed?
A government project haiwezi wekwa kwa shamba binafsi. Hiyo ni sheria. Lazima hiyo shamba ibadilishwe kuwa ya government, ndio uchukue project ya government uweke ndani. Huwezi chukua project ya government ukaweka kwa shamba yenye ni ya private. Hata nakumbuka tulikuwa kwa matanga huko Remwa, mwenye shamba akasema Wamboka akuje achukue ghorofa yake atoe kwa shamba yangu. Wakakimbia wakamtafuta wakamlipa pesa. Alikuwa anadai.
Hizo pesa mimi nadhani ni kama, maana tumeanza na huu mradi wa hapa Kabula.
Yes.
Si labda hizo pesa alitumia sana kwa mradi huu, maana huu ulianzishwa na Mwambu, na ukamalizishwa na Wamboka.
yes, Basi, ukakuja.
Si kuna uwezekano labda ameweka nguvu zake nyingi sana hapa Kabula, ili Kabula ionekane ni ya hadhi, kisha baadaye, maana muda wake bado, aende aelekeze nguvu zake huko Remwa.
Ukakuja vizuri, wacha nikuweke bayana. Hiyo ghorofa ya Kabula Secondary, Mwambu Mabonga akitoka kwa ofisi, ilikuwa 98%. I mean 98 kwa ajili nyumba ikifika kupaka rangi, hiyo nyumba imefika kuingizwa. Hata nakumbuka Mwambu kama hajatoka kwa kiti, ilitakana Ruto akuje afungue hiyo ghorofa. Lakini kwa ajili ya mipango za Ruto zilikuwa tight, hakukuja. So according to me, ukiona ghorofa inatakana kufunguliwa na president, obvious, hata kama haijaisha, ni karibu kitu kama 10% or less than 10%. Kitu chenye huyu jamaa alikuja, na nilienda huko juzi wakati tulikuwa na michezo, nikaanza nikazunguka hiyo ghorofa. Nje hajapaka rangi akamaliza. Ni venye tu Mwambu alipaka akamaliza. Yeye kitu alikuja tu, alikuja akaweka pesa kidogo na wakafanya ndani, finishing ndani. Unajua coat rangi, una nyumba mzuri inatakana uweke coat kama tatu. Sasa ni kama Mwambu alikuwa ameweka moja ama mbili. I'm not sure, but I can look for the records. Sasa yeye alikuja tu
kumaliza. Lakini nje si ni kulingana na design ya hiyo nyumba? Maana walitumia matofali ambayo ni ya muonekano mzuri.
Kuna mishipi zinatakana zipakwe rangi. Hizo mishipi zilipakwa tu upande wa mbele pekee, huko nyuma bado.
Okay.
Alafu ukitaka kujua hiyo nyumba ilikuwa 98%, Mwambu ndiye aliweka hiyo majina kwa hiyo nyumba. Kabula, St. Teresa's Kabula. Unaweza fikisha nyumba mpaka kuandika jina kama haijaisha? How? Tuulizane hivyo.
Ile lebo ya pale kwa kile kinubi. Si yale yaliandikwa baada ya kupakwa rangi?
Si ndio? Na yaliandikwa na Mwambu, sio Wamboka. Sasa yeye kitu alikuja kumaliza, ukiuliza watu wake, kuja na amount yenye mliweka na mseme chenye mlifanya, wanakuambia two term. Shida yao hawataki facts. Unaona? Ukiuliza facts anakuambia two term. Yeye hataki facts. Aya, hiyo nimekuambia, nimecompare ya Kabula Secondary na ya Remwa. Two.
Willywilly, mimi mwenyewe nina video, ambayo wakati wa uzinduzi wa ile ghorofa ya Kabula.
yes, Yes.
Kuna contractors ambao walikuwa subcontracted pale. Wengine ni wa kupaka rangi, wengine ni wa equipments pale ndani, wengine kazi mbalimbali. Na baadhi ya wale waliokuweko wafanyikazi ambao walikuja na wale contractors walikuwa wale wa kuchora.
Yes.
Kuchora kwa maana kwamba kuandika yale maandishi. Na hapa unasema kwamba yaliandikwa na Mwambu. Sasa kuna tofauti gani? Mbona wale walikuja kumdai MP Wamboka?
Bas, ukakuja vizuri. MP huwa halipi wafanyakazi. MP huwa ana allocate pesa, alafu tenda inatangazwa, alafu contractor anachukua tenda. Sasa mtu mwenye analipa wafanyakazi ni contractor. Na huyo contractor akilipa, si ati MP anasimama hapa aone. Hata MP anaweza weka mradi kama huu wa Remwa sasa wa Wamboka wenye umemshinda huu. MP mwenye atakuja 2027 ataumalizia. Na wale mafundi wenye wanadai watalipwa. Unaona? Sasa huku kuja walikuwa inakuja kudai cause walifanya kazi na hawakulipwa. Si ati hawakulipwa na Mwambu, hawakulipwa na contractor wao. Unaona?
Okay.
Sasa si ati Mwambu akitoka sasa hiyo pesa inapotea. Nyinyi mnaendelea kudai cause mlifanya kazi.
Na wanadai contractor. Kukuja hapo wanakuja tu kwa ajili huyu ndiye sponsor, yeye ndiye ana allocate hizo pesa zikuja kwa contractor. Sasa wanakuja kulalamika kwamba hiyo pesa ililetwa, sisi hatukupewa. Hiyo sio makosa na inatendeka kila mahali.
Sasa naona hiyo credit inaendea hawa wote kwamba Mwambu alianzisha, Wamboka akamalizisha. Apart from huu mradi, mradi mwingine ambao Mwambu alifanya ambao wewe ulikupendeza sana ni upi?
Yes. Basi ukakuja vizuri. Mimi nataka niongelee Kabula Ward peke yake.
Yes, hapa Kabula Ward. Usiende kwingine.
Kwa ajili ni mahali penye nikiongea unaweza enda uone.
Napafahamu vizuri.
Unaweza enda uangalie na useme, "Ah, ulisema ukweli." Mwambu aliguza kila shule Kabula Ward. Nikisema kila shule, unasikia? Namaanisha every primary and secondary school. Naweza kuhesabia tu kidogo kwa shule za Kabula ni kidogo tu. Mwambu alinunulia Bukumuma Primary, alijenga Bukumuma Primary three classrooms.
Yes.
Akaenda Lukusi akawajengea three classrooms. Akaenda Kabula Secondary akajenga hiyo building yenye nakwambia. Akakuja Kabula Primary akarenovate five classrooms. Hiyo ni Kabula Primary. Akaenda Siyoya Primary akarenovate five classrooms. Uko unanielewa?
Nakupata.
Akaenda Siyoya Secondary akawanunulia shamba.
Eka 1.
1 acre. Akaenda Malinda Primary akarenovate five classrooms. Akaenda Mukhuma Secondary akarenovate five classrooms. Akaenda Malinda Secondary akawanunulia shamba plus akajenga two classrooms. Hizo two classrooms ziko na shida ya kwamba, oh, alijenga hazikuisha, hata huyu nini Mwamboka akanamalizia. A good leader unaanzisha mradi. Ona amezunguka zote zijamaliza, lakini hiyo ya Malinda pekee ndiyo haikuisha, lakini sijamaliza kuhesabu. Akaenda Wamali Primary akawanunulia shamba. Although hakulipa pesa yote, ilikuwa imebaki 300,000. Umesikia? Unajua shamba ya shule unanunua pesa ngapi? Amelipa, imebaki 300,000. Vitu kama hizo, saa hizi mbunge mwenye yuko amemaliza 4 years, amebakisha one financial year. Ukiuliza his supporters, watuambie tu Malinda, venye mimi nimehesabu hivi. Unaona? Waseme tu kile kitu wamefanya, na tunacompare ikiwa mingi na tunasema Wamboka ni mzuri. Unaona? Unajua sisi hatuna witch hunt. What we want is development. Na mimi nasema hizi vitu ziko, ukienda unaziona.
Kwa mambo ya mashule hayo,
Yes.
Si kuna program ambayo ilianzishwa na Wamboka ya kulisha wanafunzi shuleni?
Yes.
Mimi nadhani huo ni mradi mzuri sana.
Yes.
Mbona huo wakati wa Mwambu yeye hakufikiria hivyo?
Bas, ukakuja vizuri. Unajua pesa ya mbunge huwa inagawanywa kwa vitengo. Kuna pesa ya youth, kuna pesa ya education, kuna pesa ya security. Umenielewa? Sasa Mwambu pesa ya youth empowerment ulikuwa unaona tournament zake kama ulikuwa. Tournament zilikuwa zinaonekana in every ward. Umesikia? Alikuwa anasanya wamama mboga, wamama na miganda, merry-go-round hizi anawasanya, anawapea pesa, anawafungulia their kitties, anaweka pesa kwa account. Akasanya bodaboda, akawapea, ilikuwa around 3 million. Hizo vitu ziko, ukienda in details naweza kuonyesha kwa makaratasi alikuwa anafanya. Mbunge wetu hajafanya mpaka saa hii, hatujaona kitu kama hiyo. Kitu tuliona tu alianzisha kitu ati kupeana ng'ombe. Akapeanako ng'ombe sijui wapi, sijui kwao, watu wanasema kwao, lakini mimi siko sure. Mpaka saa hii hatujasikia akiongelea maneno ya ng'ombe. Hiyo maneno ya mradi wa lunch, wacha nikuambie maafa yenye alileta kwa mashule zetu. Wakati alikuja akalaunch hapa Kabula, ndege zikaanguka hapa, akaspend almost 30 million kulaunch program yenye inatuchukua around 15 million. Akapeana kwa mashule, kila shule alikuwa anapeana maragwe sijui gunia moja. Na nasikia hiyo maragwe ilifika tu hivi kwa shule na mwalimu anaenda nayo nyumbani. Na wazazi wakasikia ya kwamba mbunge akanalipia watoto wetu lunch. Wazazi wakakataa kulipa lunch kwa shule. Walimu wameumia. Kitambo walete wazazi waelewe ya kwamba inatakikana walipie watoto lunch, imechukua muda. 'Cause wewe unaelewa wazazi. Si mbunge alitulipia? Sasa walimu wamekuwa na shida kabisa. So ukianzisha mradi, anzisha kitu chenye unajua hakita affect hiyo institution. Ama ushikilie hiyo mradi. Saa hii wanajitetea, wanasema ilikuwa tu ya standard 8 na walitoa standard 8. What is that? Unaweza anzisha program ya 1 year na ulaunch na around 30 million.
Bwana Palmer.
Yes, sir.
Ulikuwa ukizungumzia mambo ya elimu.
Yeah, Mambo na elimu.
Yes.
Just to add on yenye Willywilly amesema, kwanza kwa shule ya Remwa, just to insert on that. Hiyo shule ya Remwa, mimi hutembea huko. Mimi ninatoka Siyoya, ni hapo tu ng'ambo tu. Mimi natembea huko on everyday basis, on doing my daily mapping. Sasa mtu akisema ati hiyo shule is on construction, hiyo nayo ni uongo. Yenye waliongea jana Mwiruti hapo. Mimi hiyo shule venye nimeenda, walikuwa wameweka tu front moja na wameweka tu pillars. So how can you inject that 19 million to a certain institution? Angekuwa legit enough, hata angechukua hiyo 19 million, angejenga kwa hii ward shule hata 10. Ingekuwa at least something about empowering the ward.
Hiyo shule ya Remwa ilianza mwaka gani?
Hii shule ilianza 2020, 2023, 2022. Yaani venye Mwambu hiyo time tukipiga kura alikuwa washanunua shamba. So it was 2020, ikapick 2023.
Watoto waliingia ndani?
Watoto walikuwa sita, wakapick. Mimi huwa nafuatilia shule sana. Wakakuja wakafika 12. Then ikakuja sasa, nilikuja wakanunua hiyo shamba huko, wakashift wakapeleka huko chini, huko karibu Mukhweya. Unajua most voters wa Remwa wanaendanga Mukhweya, most of them. So waka nini, na hiyo shule, hata most of them wenye walikuwa wanafika form 1, form 2, form 3, shule haijakuwa registered, wanakuja back tu. Wanakuja wengine Siyoya, wanaenda Mukhuma, wengine wanakuja Kabula. Juu shule mpaka inakuwa registered ndio watoto wafike form 4. Hata mpaka saa hii is not registered up to now. Hata jana ndio walikuwa wanaongelea, jana ndio nasikia kuna kijana kutoka huko George ndio anasema ati Wamboka atajaribu wa shule iregistiwe. Kama board yenyewe tu kukaa hawaelewani, hiyo shule ingekuwa registered kitambo. But the problem is, mbunge naye anachukua pesa, ana impose to a school which is not registered. Two, kama shule haijakuwa registered, there is no capitation kwa shule.
Hapo sasa that's a law. That's a law. Si ati nini, sheria.
Yaani ni ngumu.
Hiyo ni sheria.
Hiyo ni ngumu. So that's the way watu wa Remwa, they will still be that because yani wako tu kwa giza. Ukijaribu kuwaambia, hata wanasema tu, "Oh, sijui tunapiga kelele kwa mtandao," and we are trying to help them. Hawajui. Hiyo shule inatakikana ikuwe registered. Hata sasa kama hiyo nani ingekuwa very much enough legit with the team Wamboka, hata wangeweka hiyo ghorofa Siyoya. At least it's center. So unapeleka shule ghorofa kwa mtoni huko. That was poor planning. That's why huwa nalilia hii shule sana. But ikigrow, itakuwa ina grow. That's why watu want development. Lakini huyu jamaa ana impose 19 million to a certain school. Tena anachukua ingine 19.2, anaweka kwa, naona ingine iko hapa nini?
Kufikia saa hii, Willy.
Tumboka.
Yes.
Bado hiyo program inaendelea ya chakula shuleni?
Ya chakula. Ilikuwa only 1 year. Hiyo mwaka yenye wali launch, haikuwahi fanyika tena mwaka ingine.
Okay.
Alafu ku add on ile maneno yenye mwenzangu amesema ya Remwa. Unajua wewe mzazi, huwezi kuwa na watoto kwa boma, watoto watatu, mmoja ako secondary, wawili wako primary, mmoja ako standard 8, mwingine nursery. Alafu unanunua textbooks, unaletea mtoto wa nursery. Umenielewa? Na una mtoto secondary. Ndio sasa Wamboka alifanya Remwa. Remwa shule haina watoto, haina wanafunzi. Kitu inataka kwanza ni wanafunzi. Uipe wanafunzi, alafu uwape structure yenye unajua hii structure ita hold hao wanafunzi, ikue ndio uipange. Kuna Mwiruti hapa imefanya vizuri katika Bumula constituency mwaka wenye umepita huyu mtihani. Unachukua 19 million, unaenda kuweka kwa shule yenye haina wanafunzi, wanafunzi wanafanya mtihani Mukhuma. Ni kama kuchukua textbooks upelekee mtoto wa nursery na uko na mtoto wa secondary school. Hiyo ni poor planning.
Take misuse of tax money.
Na ningetaka tungekuwa na one of his supporters kwa hii hot seat, wakati ingine ukiprogram, ututafutie mmoja so that tukiongea hivi anajitetea. Unaona? Isikuwe tu tunaongea tu. Unajua ukipiga mtu mangumi sana na ajibu unaonekana mjinga. Tungekuwa nao wanajitetea ingekuwa vizuri. We just want those facts. Tuachane na maneno ya one term, two term, wewe una bibi, wewe una watoto.
Caricatures.
Tuende kwa facts. Mimi nikisema kabisa, Mwambu aliweka ghorofa Kabula Secondary, hao nao waseme, na tena aliweka ghorofa mahali fulani. Na wakisema aliweka Remwa, yes, aliweka. Watuambie proceedings yake. Watuambie contractor ako site venye walituambia juzi walileta kamchanga. Imagine Vanet inamwaga mchanga kwa nini, kwa project ya 19 million. Vanet, na wanasimamisha pillars peke yake na wanaenda. What is that? Sio ni kushika watu akili? Na saa hii watu wamerefuka. Si ati ni wajinga. Saa hii ukienda tu kwa portal ya CDF, unaingia tu na unaangalia, unaona pesa venye zimetumika. Huwa zinaletwa.
Apart from that, maybe Willywilly.
Yes.
Pale unaona miradi ambayo Wamboka amemaliza ilianzishwa na waliomtangulia. Kwa mfano hata saa hii nimeona kuna Mukhuma.
Mukhuma. Yes.
Kuna mradi ulianzishwa na Otsiula miaka 15 iliyopita huko.
Bas. Iliyopita.
Saa hii huo mradi umemalizika.
Yes.
Mradi wa Kabula ambao tumeongelelea naona umemalizika, na yeye pia akaongeza mradi mwingine wa gate na wall.
Hapana, wa gate na wall naweza kucorrect. Saa hizi unajua government venye huwa inaendelea na inaleta vitu mpya. Saa hizi government venye wameleta maneno ya CBC, government imekuja na mradi wa national government. Hii haikuja kwa CDF. As CDF inafanya kazi kwa mashule, government, national government pia inafanya kazi kwa mashule. So hiyo ukuta yenye unaona, pesa ilitoka kwa national government, pesa ya World Bank. Pesa yenye Wamboka alileta ni pesa ya kutengeneza gate, si ukuta. Na hiyo gate tangu itengenezwe mpaka saa hii haijafunguliwa. Reason, kitu ya kwanza, hiyo gate Mwambu alikuwa ameplan, ilikuwa kwa planning ya hiyo nyumba, hiyo story building. Ilikuwa akimaliza atengeneze gate, waweke nini trusses kutoka kwa hiyo nyumba mpaka kwa gate, kwa lami. Unaona? Sasa yeye alikuja, alienda tu, yani a leader mwenye ajui una rule aje kwa kuwa MP, alienda tu na akachukua kitabu ya Mwambu. Sasa naangalia tu, hii hapa, hii ni pesa kidogo, wacha nifanye hii. That's why unaona alikimbia akapaka rangi hiyo building na akakimbia akaweka gate. Na gate yenyewe hakuweka venye inatakikana. Umenielewa? Twende Mukhuma. Hiyo building Osiula ndiye alianzisha. Venye Osiula alianzisha hiyo building ilikuwa na issues. Mwambu venye alikuja akasema mimi sitaki kuanza kuvurukana na mtu mwenye alitoka kwa kiti, kwa ofisi na mimi niko kwa ofisi. Mimi kumaliza hizo issues kwanza ndio nianze kufanya kazi zitanisumbua. Which was a big mistake to him. Ningekuwa mtu wake ningemuadvise. Hiyo kitu imemhaunt sana. Mpaka sasa watu wa Mukhuma wachache hawamtaki kwa ajili ya hiyo building. Sasa saa hizi na akarenovate 5 classrooms Mukhuma. Watoto wanasomea ndani. Hizi ni 3. Yeye amerenovate 5 zinafanya kazi. Akajenga tena 2 hapo. Kama nadanganya uniambie.
Ni kweli, maana
Huyu amekuja yenye Osiula alifanya akafikisha kwa lintel, amekuja akafanya roofing na anatembea na mapicha Bumula yote ya kwamba amemaliza, ametengeneza 3 classrooms Mukhuma. At 2 MPs mnatengeneza classrooms 3. Hiyo ni aibu. Angekuwa mimi hiyo ya Mukhuma na hii kupaka rangi Kabula ningefanya na ninyamaze tu. Because hiyo si pesa ya kutembea ukitangaza 2 MPs mnatengeneza 3 doors na mtu amerenovate 5 ameongeza 2, alafu mnasema huyo mtu aperform.
hapa kuna shule hapa Mateka, ukiingia ndani Lumboka.
Kumbuka. Yes.
Yes.
Pale naona mheshimiwa amefanya kazi mzuri sana.
Asante. Ameweka story building.
Maana it's a story building.
Yeah. Una hiyo, acha nikuuliza hata kama hujamaliza.
Sasa
Ushafika hapo? Ukaiona vizuri?
mimi nimepita hapo maana kwa kazi yangu hii inapita nikiangalia.
Yes. Ukiona planning ya hiyo story venye aliiweka. Saa hii tuseme tu sasa hiyo shule wanataka kuingiza material hapo ndani na hii trailer ya tairi 16 inapitia wapi? Unachukua story building unaweka kwa gate.
Lakini hilo ni tatizo.
Badala ya kuoze haina shamba.
Haina shamba.
So uchukue hiyo, ndio nikwambia kununulia mtoto wa nursery textbooks na unaacha wa secondary. Si hiyo pesa angenunua shamba hiyo shule ipanuke, ndio akuje sasa baadaye aweke story building.
Mimi nimekuwa kwa gender.
Ama mimi nafikiria vibaya?
Labda ni hiyo nitatafuta watu wake, labda ni mipango yake na priority ya wakati huo.
Yes.
Maana wakati nikiangalia hiyo shule Lumboka, kweli ilikuwa na matatizo ya madarasa.
Yes.
Ukiangalia hata ukiingia hapo kwa gate on your left, yale madarasa ni machache sana.
Yes, yes.
Ndio maana labda mheshimiwa aliangalia akaona hapa kuna hitaji la madarasa as a priority, which is good and commendable.
Aweke hiyo. Which is good. Hata mimi pia hapo na.
Now, swali langu si kwamba hiyo nini imejengwa wapi, wala ni shamba au building.
Yes, yes.
My argument is, huku tunalia kwamba hajamaliza miradi, but this is one project that I can cite yenye imeanza chini na inaelekea kuisha, wanafunzi watasomea ndani hivi karibuni, maana hata muhula wake haujaisha.
Yes. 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 Kuisha.
Huoni kwamba hiyo pia ni credit ambayo anastahili?
Nimesha kuelewa.
Naam.
Sijasema Mheshimiwa Jack kila kitu amefanya ni kibaya. Umesikia? Vitu zingine amefanya mzuri. Unaona? Kwanza, kitu ya kwanza, yeye huko juu parliament kutupigania ako mbele sana. Hiyo nampea heko. Lakini Usipee tu mtu heko na uko naenda naye kwa shimo ati kwa jia amevaa vizuri. You advise him. Khu criticize bechanga khu open up. Wabone? Ewewe oyuno president niye okhokhola naye ino sali Moi ta, sali Kibaki ta. Kibaki yaba omunyeka naloma ali kumbafu nakhuwa maendeleo. Oyo nali omundu okhabelanga omundu umukosele ta. Ewewe nokhupakila khwapaka khumala wabona kesindukha, ne wikhala asi wanje kholela bandu bo maendeleo. Saa hizi Bumula maendeleo imesimama yote. Lolera chisoko all over. National government ikhekhola, lakini isoko ye Mateka yemile. Nocha Bungoma nini Mwibale khewa, nocha Kanduyi stage khewa, nocha Chwele khewa, lakini Mateka yemile. Why? Omuya wefwe yuno sinu siamanyire, amanyire khuyokera khukali, lakini khukhola khutiti. Hiyo nini ya Lumbuka ni sawa, kama priority ilikuwa ni madarasa, alifanya vizuri, sijakataa. But mimi huwa nasema, as an MP, as a leader, tofauti na priority ya wananchi, we pia unakuwako na your mega project, ile wanasema legacy. Unaona? Sasa saa hii Wamboka akimaliza term yake miaka 5. 'Cause unajua hii two terms sijui ilitoka wapi. Mtu anaenda 5 years. Ukimaliza 5 years unakuwa raia. Unaona? Ndio raia waone kama wanaweza kurudisha. Sasa hakuna kitu ati nitamalizia next term. Sasa ukiangalia ile kitu yenye itafanya Wamboka tuangalie tuseme ni hii, alafu tumrudishe ni nini? Mwambu naweza kusifia kitu kimoja. Alituletea sub counties mbili. Saa hizi wakiandika, maaskari wanaandika Kimaeti, wanaandika Bumula. Saa hizi wakileta barua za walimu wanaleta Kimaeti, wanaleta Bumula. Staffs, everything. Unaona? Hiyo ni heko. Tutamkumbuka hata kama hatawahi rudi huko. Lakini mimi najua 2027 akanarudi kwa ofisi. Haya. Kuja every school, mzazi yeyote hata kwa shule gani, akiingia anaona ni Mwambu alifanya hii darasa ikafanana hivi. Unaona? Alichange face za shule. Hiyo ni kitu yenye watu hawatasahau. Mama mboga alikuwa na mama mboga ati wanakutanako na president for the first time in the time immemorial. Ni Mwambu alifanya mama mboga wa Bumula wakaonako president hivi. Ingawaje alikuwa hajapita, alikuwa bado ni deputy. Lakini mara ngapi? Sita. Huyu jamaa wetu tofauti na kukuja kulaunch bursaries, ametuleteako mgeni gani? Anybody kutoka juu akakuja akaleta maendeleo Bumula ni nani? Tuambie. Lakini sasa wewe huwezi, 'cause wewe umsupport, ningekuwa kwa hot seat na mtu wake angetuambia. Unaona? Sasa vitu kama hizo ndio tunaangalia, tunasema hii uongozi ni mbaya. Si ati tunasema Wamboka ni mbaya. Wamboka ni mtu mzuri. Akipata watu wa kumadvise ya kwamba fanya hivi, fanya hivi, anaweza kuwa mtu mzuri. But mimi nikiangalia, maybe hasikii advice ama watu wake hawamuadvise vizuri.
Sasa wewe as a criticizer wa Wamboka.
Yes.
Nini kingine apart from masomo tu chenye unadhani hajakufanyia vizuri?
Kabula sisi as a ward, mi napiganianga nyumbani. Kabula as a ward, tulikuwa tumeomba Mwambu atujengee police post. Mwambu akakubali, akatupea okay, akasema tafuteni shamba. Tulikuwa kwa harakati ya kutafuta shamba. Huyu jamaa huyu Mr. PR Wamboka akiingia kwa ofisi, alipata pesa Mwambu aliacha kwa ofisi, pesa ya shamba. Siwezi jua amount, lakini pesa ilikuwa kwa account. Akakimbia hapa na magari. Unajua yeye akiwa na pesa anaishi tu Kabula. Hata najua saa yako na pesa, 'cause alikuwa jana Kabula, leo amekuwa Kabula, kesho atakuwa Kabula. Akakimbia hapa, mtafute shamba, mtafute shamba. Si tukasema shamba kiasi gani? 1 acre. 1 acre ziko. Uko na pesa? Ati niko na 1 million. Unaweza nunua 1 million shamba around Kabula ya government kuweka police post? Surely. Tukisema ni PR, nyinyi mnasema ni uongo. Ati ako na 1 million anatafuta shamba 1 acre Kabula aweke police post. What is that?
Kwa nini unataka police post nyingine na hii ambayo iko?
Hatutaki ingine. Kabula police post wanaishi kwa nyumba za hospitali. Hata hospitali saa hii, hospitali ni county government. Umesikia? Na police ni national government. Ni ile tu uwiano mzuri. Bure hata saa hii hospitali ikiamua na inawatoa. Na ikiwatoa hakuna penye wanaenda, watarudi Bumula. Sisi hatuna police post, hatuna shamba yao, wanaishi kwa nyumba za hospitali. Okay, hospitali saa hii ikitaka kupanuka, wanatoka.
Apart from polisi kukosa kuwa na makao rasmi hapa Kabula, usalama unaendeleaje? Si wanaendeza kazi yao?
Polisi wanaendeza usalama, lakini nimekwambia, hatutaki tuishi kwa hiyo maisha ya huko nyuma ya 1963. Saa hizi ukienda tu, enda tu area kama Harambee. Harambee wako na shamba enough, wamejenga police post. Na unajua national government mkiwa na shamba, itawajengea anything. Kama hii hospitali yenye imepelekwa Kabuchai. Nilisikia Wamboka akisimama mahali akisema tumenyang'anywa hospitali. Alitaka wakuje wajenge wapi? Kwa nyumba yake. Uko na shamba 30 acres. Alafu unaenda kwa table unapiga meza unasema hii lazima ikuje Bumula, niko na shamba. Watakunyima? Si watakupea? Una shamba hata nusu eka, unasema wamekunyang'anya. Ulitaka wakuje wajenge kwa hewa? As a leader, before unakuja unaanza ku criticize kitu, jiulize kwanza hii kitu una criticize kwa nini? Unaona? Mwambu alijaribu. Unaona hii TTI? Mwambu ndiye alijaribu hiyo TTI ikakuja hapa. Kama hujui. Ukiwa leader, as you focus on vitu hizi priorities, angalia kwa future. Tafuta pesa, nunua shamba kama
Hii TTI ina shamba kiasi gani?
Sina hizo records, but ukinipea time nakupea record. Yeah. Lakini najua haziko chini ya 30, I'm very sure. Yeah. Haziko chini ya 30.
Bwana Palmer.
Yes, sir.
Wewe unashabikia sana Mwambu.
Yes.
Una matarajio yapi kama Mwambu akiingia kwenye kiti, kwenye uongozi wa sub-county hii ya Bumula, ambapo umesifia miradi mingi ambayo alifanya kwa awamu yake ya kwanza na ukaridhika nayo?
Kabisa.
Unadhani ni nini kingine, na mbona usidhani kwamba naye akiingia atakaa tu kula kama wengine ambao wanaambiwa kwamba ni maziwa ya jioni?
Hapo hivyo hiyo msemo iko sahihi Bungoma County, lakini ukiangalia vizuri, ukiangalia records za Mwambu, ni bayana zinaonekana. That's why ni huwa kwa kimombo huwa nasema is a man of action. Mwambu ukiangalia tu tena uzuri yake, Mwambu ni mtu hata as in, ako linked na national government. Anaweza jaribu hata link, hata anaweza ongea. Saa hii nikikuwa hata anaweza ongea na Ruto direct. Unajua saa hii ukichistamp serikali, miradi haiwezi ikakuja. Inatakikana at least hata uche kusa mu Lubukusu kidogo. Omwana wembelekeu, saa hii nonja khusa lomekho ese, lomanga Luchisi, khelomekho sa kidogo.
Loma busa lukali khubela efwe Babukusu.
Omwana wembelekeu, mala kakhubelekela akhupa, mala wabarara omukaba waye? Omura khumukongo ama omurekewa?
Ora mukewa.
Nono, that's why Wamboka khakhura mukewa. Alabelekeanga rais wa mtukufu wa Kenya. That's why miradi mingi, ebarabara for example, no, ebarabara nga ya khwama Miyanga, ya khwama Mateka khucha Miyanga, yenyekhana ibe tarmacked. Lakini because of embelekeu, pesa imepeleka sirisi. Khubera niye khache stamp, alomaloma cha juzi nkabele, kamasa kabele ka Chirongo. Alomaloma khu nini, khuliang'ina. That's why miradi mingi huku Bumula khebifuba. Nono yenyekhananga at least khulakho busale. So basa oli buli sindu niwe okhupa sifuba, niwe wakamanya tawe. That's why watu wa Bumula we are really suffering.
Lakini bwami bwenyanga omundu ukhokha, omundu urusia.
Khukhokha sawa, lakini udevelopa. Mwenye wakhokha lakini khu ground PR.
Oh, khukhokha khurera maendeleo.
Maendeleo kino khukhokha lakini miradi singi bakhuwa balokea chisende, lakini ukiangalia khu ground, nothing smile about.
Kwa mfano, khekhurebe mwana. JACK WAMBOKA kakhokha paka bafuta linduli. Akenda naloma ali kafuta linduli, lakini ese ngomanyile biakholekha sikafuta linduli ta. Ni kaile emotion, kaile emotion mala yamukhaya khu defend. Mala khubela Ruto kabona benya khumutopola, Ruto mwene kafuta linduli. Lakini sali Jack wamufuta ta. Nono liswali lyase eli, khekhulome khunono niye wamufuta, yes. Baukalusile bandu imbolera niyo bakusia ye kamabale, khubela afuta linduli. Nono khufuta khwe linduli khwayeta mwananchi we Bumula. Niyo khumuwa ekura lundi khuli kafuta linduli kere yafuta okundi. Khwanyolamo si?
Sebareranga embolea ya county?
Embolea ya county seli ya national government ta. Embolea yecha mala yarera eshida, yabele ya national government niyo bakusianga half price. Mala yaba embolea embi. Wambulile? Nono ewewe nokhokha bubi mbao ta. Ata efwe khukhokhanga. Lakini khokha sindu sirera maendeleo. Okhakhokha sindu siumisia abandu bowo ta. Elisa nga kwa mfano ewe oli nenju ya bikiya omwana. Nga enju yase yino eliri. Ingawaje sebilikho biosi ta lakini kharekho. Nochukucha wa jirani libale. Ali basi sina ochukucha elindi. Nono niye nachukucha libale neliche ewe oli khunyolamo sa. Seli khwara sikio siosi. Jack sali omubi ta. Khubolele nandi khu oversight omulayi niye. Lakini nono eshida eyo achichanga overboard. Khola esindu, loma likhuwa nilio omanya oli likhuwa lino nenoma mala nendimakho lilayeta nga Nzoia. Kecha kapa sifuba kaloma ali tawe, tawe. Nzoia sebakusia. Nono wananchi be Bumula khwanyolamo singa kaloma ali tawe. Yani khekhurebane sa bung'ali.
Ewewe ndio khokhokhe ngaki khokhutetea, nga khokhutetea khekhubenefita namwe ta. Because khoyokera mala bia khoyokera khebiendelea sa nga nokhayokere ta. Nono abola khuyetanga.
Ewe expecta Mwambu nikecha akholele si? Akholele bandu be Kabula sina?
Wecha bulayi. One, Mwambu MABONGHA nekecha khusala nga khekecha khari 2027. Wambulile? Miradi kewe nikio kakhola lukali umanye. Mbakho muradi nikwo Mwambu kalekha below 50 ta. Mbakho ta. Miradi kewe kalekha, that's why hata nono alatimanga namalilisia. Kalekhanga at 90 something, 95, 90, 95, 90. Nono niye nekecha sayi sakhakera khu miradi kio ta. Wabona? Kecha khwanja miradi kimiyakha. Mala strategy yewe, lundi ese nono nali khembola sa bandu be Kabula bung'ali. Ese khawakakho sa simbi ndi nombunge nga khembwaka nende Mwambu ta. Nawakakho sa nende Vitalis 5 years, mala Vitalis kabira ekura lundi. Because ese nekhola nende a leader, semusugarcoatanga ta, mubola nandi khola maendeleo. Ne noloba khola maendeleo nekhulekhana. Ndabolanga bandu be Kabula sayi abali khwisia Mwambu mu office. Mala naba nende Mwambu ndindi, nibo bakhafirekho bwami. Bakhafirekho bwami. Bakhamanya bali khane ng'ali omundu wenye naniye omwami ali nakhola maendeleo. Mala seli Kabula yong'ene ta, Bumula yosi. Wase chimilioni 200 chingali wase?
220.
Hiyo pesa ni mingi. Bali wekhala sa nomubunge ori khomubola ori mwami, manye ndi wapangile lino na lino, lakini kholakho na lino na lino. Nafukirira akhola. Hiyo pesa ni mingi, inabadilisha Bumula, hata hatuwezi kuwa venye tuko hivi. Wambulile? Alafu tu, khukhatimanga sa nende ebindu bali khukhola sindu bandu babone ta. Kwa mfano, khenichakho sa bandu bandalamikile, omanye sina sima mbandika khumutandao. Bali nalomile bubi nandi sina sikila nayichile khulonjela chibasari Mwiruti, nalekha mu Kabula. Kabula eli nende boundaries. Mwiruti ili khu boundary. Eyeyo Mukhuma eli khu boundary, Watoya eli khu boundary. Nokhola sindu Watoya, omundu we Marinda sali khunina epikipiki keche Watoya ta, omundu uleche Warambe niye oli simbi. Nono lenyolekhana 80% ya bandu nibo khuaddressa bajirani. Sebali abandu be muwo ta. Lakini nokholele khu center, babandu bali khwicha ata bajirani bakhecha bali batiti. Oyo nali khubona iko katikati, iko katikati. Na bandu bano becha, nobabola likhuwa bakhobolela abandu bo abene. Lakini nono Mwiruti eli khumupaka kwa Sang'alo. Mala khokhola muradi ngo kwene okwo, bandu babecha khwichulamo bamile Namasanda, bandi bamile Enamuka, bandi bamile Eluyekhe. Nga barekeresia bamala maoni kolomile kamala yako ne bakalukhayo. Wayetele sina omundu we Kabula? Nono bandu bakhatimanga sa khupinga ta, ololelele omundu nalomanga.
Egeti yake ikala khwicha.
Alafu tu.
Geti sina?
Egeti ya musecondary.
Omanye bakhafungula ta.
Bakhafungula ta.
Wenye kutujua wanatujua kwa kazi zetu, na wanaotutafuta wanajivunia kazi nzuri zenye ujasiri unapotazama na marafiki. Sisi ni SuccessHub Media. Jiunge nasi kwa kazi nzuri zenye ujasiri unapotazama. Subscribe, kisha upige simu 0728 052 074, Bungoma Town.